Say this after me and mean it from the bottom of your heart, and God will hear you. No, say this after me. Say this after me. Sema, Baba, naamini ulituma Yesu anikufie. Naamini ulimfufua Yesu kuja kwa maisha yangu kuwa Mungu na Mwokozi wa maisha yangu. Roho Mtakatifu, nisaidie, nijaze, nitumie. Amen. Praise God, praise God for their lives. Let us pray. Let us pray for them. Let us pray. Father, in the name of the Lord Jesus Christ, I pray for these precious people that have received you into their heart, Lord. Father, I pray that you will keep them in truth. You will keep them in your ways, Lord. Father, thank you for they are sanctified, separated for you, Lord. And Lord, that you will use them, mark them for your kingdom. In the name of the Lord Jesus Christ. Satan has no claims over them. We rebuke anything that is of the devil over their lives. In Jesus' mighty name we have prayed.
Amen.
Amen, amen. Thank you, Lord.
Hallelujah. Bwana asifiwe.
Amen. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya hawa wawili ambao wamempokea Yesu Kristo ndani ya maisha yao. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Tuko hapa kwa sababu Yesu Kristo ametutuma tukuje tuseme ya kwamba anatupenda na anapenda kila mwanadamu, na ni makusudio yake watu wamfahamu na wamjue. Haleluya. Na ndio maana siku ya leo tunapaza sauti. Haleluya. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo nasema asante sana watu wa Rwaka kwa sababu ya kutusikiza na kuendelea kutusikiza. Tunasema asante hata kwa sababu ya drivers wa hapa wa hizi lori ambao walitupea, tulipata opportunity kukua hapa kuhubiri neno. We don't take it for granted, lakini tunashukuru kwa sababu kuna watu ambao wengine wanatumianga na shetani wanazuia wahubiri wahubiri, lakini we thank God kwa sababu hawa hawakutuzuia. Praise the name of Jesus. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya wana Rwaka. Tumehubiri na spika moja, tumehubiri na mbili, leo tuko na mingi, na tutaendelea kusema kwa sababu tunajua hivyo ndivyo Mungu alituambia tufanye. Kwa hivyo asanteni sana watu wa Rwaka. Asante sana kwa sababu ya huyo ambaye anasikiza. Na wacha niwaambie neno ambalo nimekuwa nikisema mara mingi ya kwamba imani yaja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Kwa sababu tumenenewa neno la Mungu siku ya leo, endelea kulitafakari, endelea kulimeditate, endelea kwa sababu hiyo ndio itajenga imani ndani yako. Kwa hivyo nasema sana Mungu awabariki. Asante kwa sababu ya wahuduma ambao wamekuja, pastors. Hallelujah. We are excited to have very many pastors who have been here, na wengine hata wameenda. We thank God kwa sababu wamekuja pamoja nasi ili kuwa baraka kwetu na kuwa baraka kwa hapa Rwaka, kwa sababu tunajua sisi kama Glorious tumetumwa Rwaka ili tuweze kukomboa hili jiji, na tunajua kwa uwezo wa Mungu na kwa nguvu za Mungu inawezekana katika jina la Yesu Kristo. Na kwa dakika tu moja moja ningepatia wahubiri tunapomalizia watusalimie, watuambie tu neno, watuambie Yesu anatupenda. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo ikiwa wewe ni pastor na maybe hujasimama hapa, ningekukaribisha. You just say a word. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Tuharakishe tukuje, tuseme jambo, tusalimiane tu. Hallelujah.
Baba, sisi tunakuabudu.
Nawakaribisha mapasta. Nawakaribisha pastor.
Baba, sisi tunakuabudu.
Amen. Thank you for coming. Tuwapigie makofi ya wanapokuja.
Yesu, sisi tunakuabudu.
Siwapigie makofi mazuri wanapokuja. Hallelujah. Na sijui kwa nini hawaharakishi.
Roho, sisi tunakuabudu.
Amen. Minister Joyce, nawaita mkuje msalimiane.
Baba, Yesu tunakuabudu.
Amen. And then tumalizie.
Yesu, leo tunakuabudu. Baba, sisi tunakuabudu.
Amen. Karibu Pastor Munyui, karibu sana.
Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe watu wa Rwaka. Naitwa Senior Pastor mwenyewe, nimeokoka. Yesu ni Bwana na ninafurahia jioni ya leo kwa sababu ya wokovu wake na upendo wake juu ya maisha yangu. Nataka tukushukuru mchungaji ambao umehubiri, hata mimi pia nimesikia ya kwamba kuna neno langu. Bwana Yesu asifiwe. May God bless you our pastor today, na Mungu aweze kuendelea kukupatia hekima zaidi ya kuhubiri injili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi yangu ningetaka tu nisema ya kwamba katika siku za kale Mungu alikuwa ameachilia kila mtu akatembea vile anataka, lakini wakati ameambia kila mtu aweze kutubu na ili aweze kumrudia. Na Mungu awabariki unaoendelea kutubu, kwa sababu hii mkutano ni wa kuletea injili njema. God bless you. God do good.
Amen. Na ninaona hata Pastor Mwaura. Amen. Karibu sana. You can just something say hi. Amen. Na naona Pastor Macharia, karibuni sana sana. We just unajua kusimama kusema neno kwa sababu ya mafuta italeta utofauti. Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
You need to have Some more energy. Bwana Yesu asifiwe.
Ukuwe na nguvu mingi tena.
Tumemwonja huyu Yesu. Haleluya. Na tumejua ya kwamba ni mwema. Bwana asifiwe. And that is what we have come to tell the people of Rwaka, that we have tasted of this Jesus that we are talking about, and we surely know that he's really a good God. Hallelujah. Naitwa Minister Joyce Kimani, ninahudumu Gachie, the place of Mana Church, na nimebarikiwa kuwa mahali hapa. Mbarikiwe sana.
Amen, amen, amen.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Tunashukuru sana kwa sababu ya yale Mungu anafanya Ruaka.
Hallelujah.
Last week kulikuwa na mkutano hapa na Bishop wa hii kanisa, Bishop Maige alikuwa hapa, na leo tuko hapa na Apostle Njenga na wachungaji wote kusema ya kwamba Ruaka, God has a plan for you.
Yes. Mike.
Ruaka, God is thinking about you. Watu wa Ruaka ambao mko katika hii mtaa, Mungu ako na kusudi mzuri na anafanya mambo, na ni vizuri wakati neno la Mungu linaendelea, tunafungua mioyo yetu, tunafungua roho zetu ili Mungu atuongeleshe na abadilishe maisha yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Naitwa Reverend Mwaura, nashiriki na kanisa inaitwa The Brook of Life Moshada, na Pastor Beatrice na Apostle Njenga ni marafiki, na nimesema siku ya leo nitakuja tushirikiane ili tujue, tutambue ya kwamba Yesu anafanya jambo mpya katika huu mji wa Ruaka.
Amen. Amen.
Mungu awabariki na Mungu awafanyie mema.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. God bless you. God bless you. Tumpigie makofi mazuri. Amen. Amen. May the Lord bless us. Hallelujah. Sasa tunapotoka mahala hapa tuko na revivals. Hallelujah. Amen. Ah, karibu, karibu. Welcome our sister. Tumpigie makofi anapopanda. Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey, hebu shangilia huyu Yesu na useme haleluya.
Amen.
Nami niseme jioni ya leo nimeokoka, Kristo ni Bwana ndani ya maisha yangu. Ya, nimekuja na Minister Joyce, huwa tunashiriki na yeye katika kikundi cha Worship Experience.
Amen.
Kwa hivyo mimi niko na furaha sana kufika hii maeneo ya Ruaka. Bwana Yesu apewe sifa. Ya, na nimefurahi sana kuwaona na kuona pia watumishi wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haya, mmesalimiwa sana na Pastor Macharia, amesema atasalimiana kesho.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Amen. God bless you, our sister. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Nilikuwa nasema tukitoka hapa we are having our revivals. Amen. Tunawakaribisha wote. Wewe ambao unataka kuokoka na maybe unaogopa kuja hapa mbele, you can just come to church na utapata Yesu kwa sababu Yesu anakupenda. Kanisa letu liko pale pale kwa Geteri. Hapo Geteri hapo ukipanda pale na bypass. Umekaribishwa sana, tuko hapo kutoka saa hii hadi saa 3:30. Tunakukaribisha sana. And also tomorrow we will be here. Tuko hapa tukihubiri Injili na mchana tunakuja kwenu door to door. Tuna vijana wetu ambao wamekuwa baraka kwetu na wamekuwa wakiongelesha. Na we thank God for we have many souls that have given their lives to Jesus. Hallelujah. Amen. We are really grateful because we know, tunajua ya kwamba Mungu hajafanya hii mkutano bure, lakini anafanya mambo mazuri. Kwa hivyo I would welcome you to come to that meeting this evening, na tena kesho na kukaribisha mahala hapa tukuje tumsifu Mungu, tumuinue Mungu, tusikie neno lake na ataendelea kutubariki. Kwa hivyo mbarikiwe sana sana hata tunapomalizia. Haleluya. Tunapomalizia kwanza nitasema neema And then tutaimba nyimbo mbili and then tutafunga. Mungu awabariki sana watu wa Rwaka. I know you are blessed, you good people. Na Mungu anawapenda sana na ndio maana kila wakati tunakuja kuhubiri neno lake. Kwa hivyo Mungu awabariki, tuseme neema and the Lord will bless us. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. God bless you. Have a wonderful night. Amen.